Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji, mambo vipi? Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Nadhani hii weekend bana, Jumapili watu waliona waitenge kwa ajili ya ibada, alafu Jumatatu waamke na pongezi zao, waamke na kile ambacho kwa namna moja ama nyingine walitamani kukifanya. Ni wazi kwamba Harmonize alishatambulisha, alishazindua na kufanya wazi kabisa, I mean na kuweka wazi ujio wa albamu mpya ambayo tayari imeshaandaliwa, tunasubiri kutoka tu tarehe 3 ya mwezi wa 6, lakini hatukusikia neno lolote kutoka Konde Music Worldwide. Wao wamesemaje? Guess what? Wameamua kuja na statement ambayo nadhani inaenda kuonyesha msimamo na mwongozo mpya ndani ya Konde Music Worldwide. Hii imetolewa na uongozi kabisa. Meneja ambaye ni business partner vile vile wa Harmonize ametoa waraka wake na tamko rasmi ambalo ni la Konde Gang. Sasa hapa nadhani Konde Gang FC wanatakiwa kuelewana vizuri. Yaani mnatakiwa kutuelewa hiki ni kitu gani ambacho tunakileta kwenu. Maana nafahamu mashabiki wa WCB, mashabiki wa Konde Gang ni watu ambao huwa wanakujaga juu sana pindi matamko kama haya yanatoka ama pindi lolote linapokuwa linatoka kwa upande wa msanii wao ambalo wao labda halijawafurahisha. Lakini hili nitalinukuu kama lilivyo. Ukilipenda shangilia kwa vile unavyoweza, na ukitambua ni neema basi ishi nalo. Lakini kama unahisi si rafiki na hulipendi ama halijakufurahisha, basi pia kaa nalo mwenyewe. Hakuna namna ambavyo sisi tunaweza tukalibadilisha, kwa sababu mimi nitasoma kama lilivyo. Ifahamike kwamba viongozi wengi wa Konde Gang tunazoea kumuona Harmonize peke yake akiwa mbele, lakini wao huwa wanakaa nyuma sana na si watu wa kuzungumza sana. Nadhani hii ndio kitu ambacho naweza nikasema Harmonize amebahatika. Viongozi wake ama meneja wake si waongeaji. The same lakini kwa meneja wa Alikiba Aidan, huwezi kumsikia anaongea ovyo, hanaga interviews, hana muda. The same pia kwa Diamond Platnumz, kidogo unaweza kumsikia Babu Tale pamoja na Mkubwa Fella. Kuipata interview ya Sallam SK ufanye jasho, labda ifanyike katika viwanja ama katika media ya Wasafi peke yake. Siku moja tu jana kwanza, Chopa alianza kwa kuandika ujumbe na kuweka picha ambayo Mheshimiwa Rais ameongozana na Harmonize kwa akisema, asante Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kukubali mwaliko wetu kwa niaba ya uongozi wa Konde Music Worldwide ama Konde Gang na tasnia yote tunasema asante mama. Hakuishia hapo, mapema leo akaweka ujumbe mwingine tena. Naomba nichukue fursa hii kwa mara ya nyingine tena kukushukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kukubali mwaliko wetu wa mama, umetuheshimisha sana sisi kama Konde Music Worldwide na vijana kwa ujumla. Hatuna cha kukulipa zaidi ya kukuahidi kuipambania nchi yetu na kuitetea pamoja na kuitangaza muda wote mama. Asante sana. Akamtag Harmonize, akaitagi Ikulu Mawasiliano, Basata Tanzania, Damas Ndumbaro, tunafahamu huyu ni waziri wa tasnia husika na wengineo. Sasa kwenye upande wa comments hapa watu wamedondoka wawezavyo, wengine wanasema ila kuna mahali umechapia kuandika, lakini ujumbe uko poa sana. Wengine wamesema asante manager, hatimaye umetoa neno. Lakini jumbe zipo nyingi. Mwingine akasema big mind manager, mwingine anasema long live manager, akaweka bendera ya Tanzania hapa. Mwingine akasema mimi ni shabiki wa Konde na wa Yanga na vyote vinanipa furaha, hamna kitu na furahi kama Konde akiwanyamazisha watu kimya na watu wameishiwa maneno. Hongereni Yanga, hongera Konde. Kweli huyu kama anavyosema, kweli yeye ni furaha kubwa kwa upande wake, kwa sababu vitu vyote anavyovipenda ama watu wanaowapenda wamemfurahisha na yeye ameenjoy zaidi. Ikumbukwe kwamba Konde Gang ni watu ambao waliamua kujizatiti kama vijana ambao wameamua kukaa pamoja mara baada ya Diamond Platnumz kuisha, tuseme muda kumalizika wa kukaa na Harmonize na Harmonize kuamua kwenda kutafuta changamoto nyingine pembeni. Sasa mara baada ya Harmonize kuondoka na kwenda kutafuta changamoto nyingine, kambi pekee ambayo alikaa nayo, kambi pekee ambayo ameamua kuishi nayo ni kambi yake binafsi ambayo ni Konde Music Worldwide. Katika hili nadhani unaweza tukajifunza mambo mengi sana. Ni ngumu kufanya kila jambo peke yako na si rahisi kila kitu ufanye mwenyewe. Na ndio maana kuna kipindi nafikia hatua watu wanamshauri Harmonize kwamba kwa ukubwa alioufikia si vema na si busara sana kwa yeye kumiliki ama kutumia akaunti zake za mitandao yeye mwenyewe. Ifikie muda ambapo ikiwezekana basi ajaribu ama afanye kuwapa watu ambao wanaendesha baadhi ya mitandao yake. Hii ni kutokana na kwamba wakati mwingine huwa anaposti ama anaandika mambo ambayo wengine wanaamini kwamba anaweza kawa anashusha brand yake, anaweza kawa anashusha jina lake ambalo amelitengeneza kwa muda mrefu sana. Tunapozungumzia branding si kitu kidogo, kitu kilichomtoa Rais Ikulu mpaka kuja kuhudhuria sherehe ama tamasha ama siku kubwa kabisa kwake ni kutokana na brand ambayo ameitengeneza kwa muda mrefu sana. Haitakiwi kuichukulia kawaida, haitakiwi kuichezea, lakini pia haitakiwi kuchafuka kwa namna yoyote ile. Na ndio maana kuna namna watu wengi huwa wanamshauri sana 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 Harmonize kwamba yes, tunafahamu ni kijana msumbufu, kijana machachari, hatulii sehemu moja, huwezi kumtabiria na kujaje, lakini iwe na kiasi basi, isifikie hatua kwenda kuharibu brand yake ambayo ameitengeneza kwa muda mrefu sana sana sana. Nikirejea kwa Chopa, ni kijana ambaye alianza kufanya kazi katika radio stations pamoja na televisions, lakini baadaye akaona ni moja kati ya vijana ambao anahitajika kushikana mikono na vijana wengine ili kusukuma gurudumu zaidi. Nao tunaona Konde Gang iko pale. Nikija kwa Jembe ni Jembe, yeye mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao wana work into silent. As I told you before, kwamba hawa ni watu ambao they always working good, lakini they don't talk more. Ni watu ambao alijisemea DJ Ali B, maneno kidogo, kazi kubwa, na pesa pia inapatikana. Yes, na ndio kitu ambacho nadhani tunatakiwa kujifunza zaidi kutoka kwa hawa watu ambao wamefanikiwa. Lakini kingine ambacho ningetamani kukishuhudia Konde Music Worldwide ni kumpa nafasi Ibraah saizi naye angalau wa shine, afanye kazi kubwa. Though Ibraah ameshazoeleka na mashabiki zake kwamba so mtu wa back to back, muda mwingi huwa anakaa kidogo afu ndo anakuja kuachia project. Sasa nadhani kwa staili hii kuna umuhimu wa Ibraah kuswitch kidogo, kubadilisha ule utamaduni wake, kwa sababu Bongo Flava saizi imekuwa ya moto, watu wanatoa mawe back to back na mawe mengi ambayo yanatoka si ya kitoto. Vivyo hivyo na naamini kupitia hiki alichokifanya Harmonize inaweza kawa ni chachu kwa vijana wengi zaidi ambao na wao pia wana ndoto ya kuwa wakubwa, ambao wana ndoto ya kufikia sehemu. Just working hard, just work hard, do not, do not, do not quit what you are doing. Whatever happening in your life, hutakiwi kukata tamaa, as the president said. Na ni miongoni mwa vitu ambavyo kila mmoja anatakiwa vizingatie kwa namna yake. Hatua TV iko nawe sambamba popote pale walipo, popote pale ulipo. So Instagram na Facebook page yetu jina ni hilo hilo, Hatua TV. Chonde chonde, usisahau kusubscribe na turn on notification na kubonyeza alama ya kengele. Hatua TV with you everywhere.